Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bila shaka jana tumeweza kuona mambo makubwa na mazito ambayo yalikuwa nyuma ya pazia yakiendelea kuhusiana na ishu nzima ya Diamond Platnumz Simba, lakini wengi zaidi walikuwa wakibeza, lakini mwisho wa siku naweza nikasema jana huenda watakuwa waliweza kupata taswira ambayo ilikuwa ikiendelea na siku zote ambayo tulikuwa tukizungumzia na wao walikuwa hawaielewi zaidi. Sasa ukweli wa jambo ni kwamba pale ambapo mambo yalikuwa yamezidi kuwa mazito ndipo ambapo ukweli ulikuja kuonekana jana. Na jana mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufika nchini Afrika ya Kusini na kuweza kufika moja kwa moja mpaka kwa mrembo bibie Zari the Boss Lady. Na huko kama ambavyo tuliweza kuona aliweza kufika nyumbani kwa mzazi mwenzake kwa maana ya bibie Zari, na huko pia tuliweza kuona akienjoy na watoto wake, lakini mambo mazito ambayo yaliendelea ndiyo ambayo yalikuja kuleta tofauti na watu wengi wakajiuliza ina maana kwamba kuna nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo liliweza kuzungumziwa na watu wengi, lakini pia vile vile Simba ameweza kuchukua muda mwingi zaidi sasa katika mitandao, ambapo kila mmoja ameweza kuzungumza na kuweza kutoa yale ambayo yeye anahisi kwa upande wake ni sahihi. Sasa kuna ishu kubwa ambayo imezungumziwa na msemaji wa, unaweza nikasema watu wamekuwa wakimuita dada wa taifa, anafahamika kwa jina la Mange Kimambi. Yeye pia ameweza kutoa msimamo wake na muono wake, lakini pia vile vile naweza nikasema jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na mahusiano ya watu hawa kuweza kurudi kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Na Mange yeye amerealize na kusema kwamba huenda ikawa kweli yale ambayo yanazungumzwa. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo kubwa ni kwamba kila mmoja ameshangazwa kwa sababu siku zote tulikuwa tukizungumzia hapa issue ambayo inaendelea na tukikwambia kabisa kwamba bwana, mbona hizi story tunasikia kama ni za kweli. Kiukweli sisi tunashangaa, na wengi zaidi waliendelea kubeza na kusema jambo hilo lisingeweza kuwezekana kwa asilimia kubwa kwa sababu kumekuwa na ukimya mzito zaidi wa mahusiano yao, lakini kuna taarifa ambazo tulikuwa tukizipata za chini kwa chini, lakini pia vile vile wanafamilia na wazazi wake pia wa Diamond Platnumz wakijaribu kuweza kuvujisha siri hizo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema tuliweza kupata ukweli na jana tumeweza kupata ukweli halisi. Lakini picha linaanza, Diamond Platnumz aliondoka nchini ghafla na alipohojiwa hakuweza kueleza ni mahali gani anaelekea, lakini mwisho wa siku alisema atakuwa nje takriban kwa mwezi mmoja au miwili, lakini baadaye picha lilikuja kuonekana akiwa ameweka location mahali alipo, ilikuwa ni nchini Afrika ya Kusini, na wengi wakasema moja kwa moja amekimbilia huko, na sisi Matukio Online TV tuliweza kukujuza wapi ambapo location inasoma ya Diamond Platnumz. Lakini sasa naweza nikasema kutokana na issue ya jana, naweza nikaenda moja kwa moja kwa Mange Kimambi, yeye alivyosema. Anakwambia hivi, dai hawa wanawake wake huwa anawapa nini jamani? Aliuliza swali, yani Zari kampikia na msosi na amekaa hapo amerekodi video da, akaweka emoji za kushangaa na huku akificha sura. Lakini anasema kuwa hakuweza tu kupita hapo, akachukua wanaye na kwenda nao hotelini, na yule bwana yake atakuwa maskini, anategemea Zari, ndo maana anakubali haya yote. Anakwambia kwa maana kwamba yule bwana wake atakuwa maskini na kwamba hana uwezo. Lakini naweza nikakwambia tu moja kwa moja taarifa tulizonazo ni kwamba yule bwana ni mfanyibiashara huko nchini Ghana. Sasa jambo ambalo limefanyika moja kwa moja pia tuliweza kuona likiwa limepostiwa na Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, huku akiweza kuwote kuweza kuonesha namna gani ambavyo wamefurahishwa na jambo hilo la Platnumz kuweza kupokelewa huko nchini Afrika ya Kusini kwa mzazi mwenzake bibie Zari the Boss Lady. Lakini mambo mazito na makubwa yanakuja kwa sababu hii familia ni watu ambao nimekuwa siku zote nikiwaambia wamekuwa wakitumia akili nyingi zaidi, na hivyo pia Diamond Platnumz atatumia muda wake huko nchini Afrika ya Kusini kuweza kurekodi baadhi ya kazi zake na kumalizia albamu yake ambayo tayari alikwisha tueleza kwamba ingetoka mwaka huu, na sio kwamba Itatoka mwaka huu, mwaka 2021, na ikiwa ni mwanzo kabisa wa mwaka na tunakaribia katikati sasa. Naweza nikasema ni maandalizi mazuri, lakini pia vile vile mwanzo mzuri kwa nguri huyu wa Bongo Flava. Lakini ukiachana na hivyo, kuna ile shughuli ambayo inakwenda kufanyika huko nchini Ureno ambako ataperform jukwaa moja na wasanii wakubwa na nguri duniani kama Chris Brown na wasanii wengine wengi zaidi. Lakini pia naweza nikasema hiyo pia ni heshima kubwa ambayo anaendelea kujizolea mtu mzima Platnumz. Lakini jambo kubwa ni kwa sasa naweza nikasema hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni ishu ya Simba kuweza kuwasili nchini Afrika ya Kusini na kupokelewa kwa mikono miwili, na pia vile vile akiwa anaendelea kuenjoy maisha huko, na tunatambua wengi kabisa haya yalikuwa ni maono yake ya muda mrefu baada ya yeye kuweza kununua nyumba huko. Tunaweza tukaona sasa anakwenda na anaendelea kuenjoy, lakini wengi walikuwa wakibeza kwamba kuna jambo zito ambalo tuliwaambia, kuna jambo zito ambalo linaendelea chini kwa chini baina ya watu hawa wawili, kwa maana ya Zari na mtu mzima Platnumz, na wengi walibeza, lakini mwisho wa siku naweza nikasema wote sasa wameanza kuelewa ni nini hasa kilichokuwa kikizungumziwa, kwa sababu si kwa ile issue ambayo imetokea jana. Na wengi wanasema kwamba Simba jana aliweza kulala na watoto wake na watoto wake walilala na mama yao, tafuta thamani ya X. Sasa hapo kuna msamiati au kuna mtego au unaweza nikasema kuna taswira ambayo imeweza kufichwa kiujanja kwamba kuna mambo ambayo wengi walikuwa hawayajui. Simba jana akalala pale pale. Achana kabisa na yule bwana ambaye mimi nimekuwa nikisema siku zote na watu wamekuwa wakishindwa kunielewa kwamba ni nani na pale anafanya nini. Ni masuala mazima ya kibiashara ambayo yamekuwa yakiendelea, na ili siku zote mambo yaweze kwenda vizuri unatakiwa ukubaliane na hali zote. Kama kweli umeamua kuingia kwenye biashara, basi hakikisha masuala yako yanakwenda vyema na kila kitu kinafanikiwa. Na ndio maana hata Simba wakati mwingine amekuwa na moyo mgumu, naweza nikasema moyo wa mamba. Yale yote ambayo yanaendelea, kwa kuwa ukweli yeye ndo anaojua, basi anaamua kutulia, anasema nyinyi endeleeni kubonga kwa kuwa hamjui chochote kile wala hakuna ambalo mnalijua katika hili. Kiukweli naweza nikasema mashabiki wake wengi wamefurahishwa sana na jambo ambalo limefanyika jana, na hii pia inatosha kuonesha kabisa kwamba Simba huenda kuna mambo makubwa na mazito ambayo yanakuja mbeleni. Lakini wengi wamefika mbali na kudai labda Simba amekwenda huko kwa ajili ya kwenda kukamilisha swala zima la ndoa. Maswali yamekuwa mengi na wengi zaidi wanajaribu kuuliza, lakini mwisho wa siku nimekwambia Matukio Online TV tunalifanyia kazi na tutakuletea taarifa zote hapa hapa zile ambazo zinakuwa zinaendelea, kwa sababu tupo kwa ajili yako kukuletea taarifa zote, hata zile ambazo zipo chini ya carpet, ila tu zikiwa zimevuja basi tutahakikisha tunazipata na mtoto wa nguvu kabisa uweze kuhabarika na kuweza kuzipata zile zote ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hebu jiulize, hakuna kiki yoyote ile, achana na wale ambao walipelekana polisi. Sasa issue nzima saizi naweza nikasema ni mtu mzima Platnumz pamoja na familia yake iliyopo huko nchini Afrika ya Kusini. Na mara zote wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo, ni mambo ambayo wamekuwa lazima wa trend. Sasa hii ni issue kubwa, inaonyesha ni kwa namna gani Platnumz yeye na familia yake wamekuwa ni watu ambao wanafuatiliwa kwa ukaribu ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kote na duniani kote, kwa sababu hii inasemekana ni moja ya couple gold ambazo ziliwahi kuwa zikifanya vizuri. Sasa nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.